Halo halo. Okay, leo naenda kukuelekeza VPN mpya ambayo tumeipata sio muda. Kwa wewe ambaye ni mgeni wa hii channel, naomba usubscribe pia ulike, na kama hujaelewa popote unaweza kuuliza kwa kupitia comment hapo chini. Okay, hii ni VPN mpya. Cha kwanza kabla yote unaweza kuingia katika Play Store yako ukasearch Hamala Tunnel. Inaitwa Hamala Tunnel. Utaingia huko kwenye Play Store yako utasearch Hamala Tunnel. Utasearch na kuonesha mfano wake mimi kwenye Play Store yangu na search vipi na namna ninavyoweza kuipata Hamala Tunnel. Sawa, Twende kwa umakini wa hali ya juu sana. Twende kwa umakini wa hali ya juu sana uweze kuelewa, ili baadaye usiweze kuuliza kwamba hapo unafanyaje. Kuwa makini kwenye search. Japo wewe nitakuwekea link hapo chini. Tunnel. Hamala yenyewe ndio hii hapa. Hii hapa ya kwanza afu ya pili. Kwa upande wangu nimesha install. Sawa? Sio hiyo, kumradhi, ndio hii hapa. Mimi upande wangu nimesha download. Nimesha download, kwa hiyo nitaenda kwenye kuifungua direct. Sawa? Tunaelewana bila shaka. Hamala Tunnel. Hamala Tunnel. Hii hapa. Process zake kidogo zinafanana na Bad VPN BD ile ambayo imefungiwa, lakini naomba niwaelekeze kwamba hii si haitumii Tigo. Tuwekane wazi, ukiwa na Voda, ukiwa na Airtel sio mbaya. Sawa? Mimi nishajaribu kuiseti iko hivi. Hapa utakuta na seva nyingi sana, seva za nchi mbalimbali, seva hizi zote za nchi mbalimbali kama hivi unavyoziona, kama hivi zote hizi, wewe nitakuwa usizingatie. Unaweza kusearch hapa juu, una search hapa juu, unaandika Tanzania. Sawa? Inakuja Tanzania hizo, kuna seva mbili. Kuna ya kwanza inaitwa Tanzania Airtel Unlimited, ya pili inaitwa Tanzania Vodacom Halotel. Cha kwanza hapa sisi hatuendi hii ya pili, tunaingia hii ya kwanza. Jamani, tuwekane wazi, hii ya kwanza hii hapa, tuelewane. Baada hapo, hii ina tabia moja, unaweza ukaiseti wakati kuiwasha mara kwanza ukaweka isifunguke, ya pili isifunguke, ya tatu ikafunguka, au ya kwanza isifunguke ikafunguka ya pili. Kwa hiyo ndo hivi tunaenda kwa maelekezo haya. Mimi nimesha seti hapa juu, hakikisha tu inakuwa hivi auto select server. Sawa? Alafu hapo na start. Umeona inachofanya? Kwa mara ya kwanza ina search yenyewe taratibu, baada ya hapo ndo inafungua yenyewe. Kama hivi imefanikiwa kufungua. Haya, kabla ya yote tunarudi huku tuangalie inafunguekeje. Japokuwa ina matangazo kidogo, lakini sio mbaya. Tunachohitaji sisi ifungue. Sawa? Sawa? Tunachohitaji sisi ifungue. Japo ina matangazo tangazo kidogo wakati ukifungua yenyewe pale, lakini sio mbaya. Tunachojali sisi iweze kufungua. Sawa? Sawa? Mimi cha kwanza huwa najaribisha kufungua Facebook. Hebu tuingie direct kuifungua Facebook tuone inafungukeje.
Tuone Facebook. Facebook yangu mimi ni hii hapa, ni hii hapa. Najaribu kuifungua. Je, itafungua au ndio itakuwa magumashi? Hii hapa tunasubiri ifungue. Na search hiyo imeweza kufunguka na imefunguka vizuri. Hii hapa imefunguka hii. Hiyo inafunguka. Tujaribu kufungua video tuone, je, inafunguka video? Video yetu japo ipo taratibu kidogo, lakini sio mbaya.
Sur l'obtenu, ça valait le coup de se battre comme il le faut depuis quelques minutes. Un peu plus de bon ballon, obtenir un corner présent devant le but adverse et la différence avec score de 1-0 pour les Léopards.
Ambacho hujaelewa.
Enfin,
Eli pale
et pas sur Samuel. Besoin de temps de